Nimekuwa ni mwenye bahati pia kupata mwaliko wa kuja hapa na pia sisi ni wadau ujue wa hizi shughuli, sisi ni wawekezaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shughuli ipo kwa washughulishaji wenyewe ambao ndio akina sisi bwana. Naam ndugu zangu.
Jana vipi Zanzibar pale? Ulitegemea itokee vile?
Bwana, nilikuwa Zanzibar. Nilikuwa Zanzibar.
Ulikuwa Zanzibar kumbe?
Nilikuwa Zanzibar, nimefika asubuhi.
Nimeona clip zako nikajua uko.
Tuzungumze nini? Zaidi ya kusema kumbe raha ndio iko hivi. Aha. Ikawa hivyo hivyo.
Kama kuna watu walikuwa hawajawahi kukutana na raha namna hiyo.
Itoshe kusema kumbe raha iko hivi. Asante sana.
Ni ya muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Itoshe kusema kumbe raha ndio iko hivi. Asante sana.
Raha ya kumfunga mtani.
Hakuna asiyependa raha. Na huu unaweza kuwa ni mwendelezo wa raha.
Raha ya kuchukua ubingwa.
Kwa mnyama.
Tumesha siku mbili tu hapa.
Huu mwanzo tu. Unajua mimi sio Simba, mimi sio Yanga. Ila niseme kwamba sisi tumesahau Yanga walitufunga lini. Sisi tumesahau Yanga walitufunga lini.
Umetuchanganya bro.
Mmesahau, hamkumbuki kabisa.
Ila mimi sio Simba, sio Yanga.
Lakini hamkumbuki.
Ila mmesahau.
Kwa kilichotokea jana, yaani tumesahau kama tulishawahi kufungwa na Yanga.
Kwenye ngao ya jamii wanasema ni zamani.
Sisi tushasahau. Sasa kama nyinyi mnatukumbusha, endeleeni kutukumbusha, lakini sisi hatutaki kukumbuka hayo.
Lakini ukiulizia Simba kuifunga Yanga,
Ndio jana sasa mambo mazuri yaliyopita, si ndio si wanaganga yajayo.
hata masaa 24 yamepita kweli?
Ndio. Na niwaambie tu, tunataka tena. Tunataka tena.
Mmeonjeshwa utamu, mnataka tena?
Tunataka tena.
Mnataka na zaidi?
Tunataka tena. Hicho cha kusema tunataka tena na tutapata tena.
Hizi raha kumbe watu walikuwa wanaumia kweli.
Tunataka tena. Tunataka tena na tutapata tena.
Watu wanajiuliza Chama ndio yule alikuwa apate nafasi kule.
Ndio Chama ndio yule.
Unajua kila shetani na mbuyu wake. Wakati fulani pia shetani anaweza akazunguka kwenye mibuyu mingine, lakini kwenye mbuyu wake atarudi tu. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona alivyorudi kwenye mbuyu wake, mambo yamenoga kabisa.
Kocha Pedro Gonçalves, mtaalamu kabisa mweledi.
Na mbinu zake, mtaalamu na mbinu zake.
Naona
Unapata kigugumizi kujibu.
wapo wataalamu wanasema kwamba namna gani kwenye sabu bwana, ameshindwa kabisa kung'amua uwezo wa kufanya substitution.
Mimi niwaambie tu, sio kila mzungu mzungu.
Bwana, subiri bwana. Bwana, wewe unajua huyu bwana aliwaambia.
Ndio. Ndio.
Ye mwenyewe mwanzo alisema Simba anaenda kukiona.
Ndio.
Lakini baada ya mechi ya Mlandege wali ilivyocheza hivyo ndani wale mabwana.
Ndio.
Lakini baada ya wewe kuambia kuna kitu kimoja umesahau.
Ndio. Ndio.
Simba kakomba zawadi zote.
Hakuna zawadi aliyobakisha.
Zote katafuna.
Sasa wengine walifuata nini?
Hili msisahau jamani.
Wengine walifuata nini?
Ndio uwezo wao.
Zanzibar ni eneo la utalii.
Ubuyu.
Zanzibar ni eneo la utalii. Na kila ambaye anataka kufanya utalii anaweza akafika tu kama ambavyo walivyofika, wamefanya utalii na kurejea. Na sisi tunasisitiza kwa kusema tunataka tena.
Vipi, umewaona popote wakiwa wanarudi?
Tena.
Utawaonea wapi? Sasa hivi kila mtu ni Simba.